Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2024, tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tukiangalia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 7, ni mengi yamepitika, ni wengi tumewasindikiza, ni wengi wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Wewe unasema nini? Ni wengi katika muda na sai wako katika koma, wamemaliza muda mrefu wanaungua, lakini wewe uko hai na unashindwa kumwambia Mungu asante. Kama unaelewa bila kuangalia cheo uko nacho, basi nakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kulitukuza jina lako, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mwema. Tumeona siku ya leo, tumeona pambazuko za leo, tumeona mchana wa leo, tumeona jioni ya leo, tumeona usiku wa leo, maana ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Maana mimi na msikilizaji wangu hatukuwa bora kuwazidi hao ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu, maana tuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio cheo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Peleleza mioyo yetu, angalia kama tunastahili mbele zako, angalia kama tumeajibika kama umekusudia tuwajibike. Tupeleleze maana ambapo naona upungufu, maana moyo wangu uko wazi mbele zako, moyo wa msikilizaji wangu uko wazi mbele zako. Tunahitaji kuoshwa na kutakaswa, tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani. Basi tunakuja mbele chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tunaomba damu hiyo hiyo ikatuoshe, maana tunasogelea kijito kinachotiririka masaa 24, maana hakikauke. Ni damu yako Bwana mabwana, o ni damu yako Bwana Yesu. Tufinyange, tufanye utakavyo, tufue kama mfuaji anavyofua nguo, na mioyo yetu iko mikononi mwako Bwana Yesu. Ifinyange utakavyo, ifue utakavyo, nasi tutakuwa huru, maana unapotuweka huru tunakuwa huru sawa sawa. Asante Bwana Yesu. Na ukishatuweka huru, basi tunahitaji ujazo wa Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu kiongozi, karibu mwangaza ukweli ukatuangazie, mwalimu wa ukweli ukatufundishe, utuleweshe. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, uponye roho na mwili. Karibu Roho wa faraja, ukawe faraja kwa wale ambao wanahitaji kufarajika. Karibu Roho wa furaha, ukawape roho, ukawape furaha wale ambao wamekufa moyo, uwaletee furaha tena. Karibu mwangaza, karibu nuru ya ukweli, angazia ndani ya mioyo ya walio wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana. Karibu na karama na vipaji, ukatujaze uwepo wako na nguvu zako kama umekusudia katika siku ya leo. Asante Roho wa Mungu. Ndiyo e Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, niko mbele zako mimi, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili nionekane, Lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako na unijaze hekima yako, nitumie kama chombo, nipe ninene kama umekusudia ninene katika siku ya leo. Ikiwa basi uko mahali hapa, nami ninaamuru, maana Ibilisi asikuwe na mamlaka yote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kila mbinu angeweza kutumia kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda, bosika bosika bosika, amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande yine za dunia. Kama ninaendelea kujulisha au kutangaza kwamba ninaandaa safari kuelekea Afrika kwa ajili ya Injili. Basi mtoto wa Mungu, nahitaji maombi yako. Maombi yako ni muhimu sana. Maombi yako, endelea kuniombea. Ninawashukuru sana wale ambao wanajiachilia, wanajitabisha, wanaomba, kufunga na kuomba, wakiombea huduma, wakiombea safari hii. Mungu aende kuwabariki, Mungu aende kuwapa neema. Na tena msisahau kuombea wale wanaonifadhili, wale wote watakaponifadhili, ili wahakikishe kwamba safari inaenda kutimilika. Basi na wenyewe waombee, Mungu awape afya, Mungu awape maisha marefu, Mungu aongezee zaidi na zaidi wanapotoa, maana ninajua kwamba Mungu sio maskini. Na basi kwa wale ambao wanahitaji kuniunga mkono, kila mara ninasema mushirikishe kwanza Roho Mtakatifu, mushirikishe Roho wa Bwana kama inahitajika. Roho wa Bwana atakapokuruhusu na uweze kuniunga mkono kile chochote uko nacho, usikidharau, lakini anza kuomba kwanza, anza kuomba, maana usipoomba ni pale unapunga kanisa mkono au unapunga mkono watumishi wa Mungu, baadaye unahuzunika, baadaye unaanza kusema bana, kusema kufikiria, kwa nini nimefanya hiki? Kwanza elewa hii sadaka yako iweze kuwa kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, ili usije ukakuwa na manunguniko. Kaka na dada, usiniunge mkono kabla hujaomba. Roho wa Bwana aja kuruhusu, aja kusukuma ili uweze kuniunga mkono, ili na sadaka yako ili uweze kuungana nami katika kazi ya Bwana. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na yule ambaye anahitaji kuniunga mkono, basi anaweza kuwasiliana na Australia. Unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Pierre Asani. Unaweza kuwasiliana na Asani. Basi ukituma msaada wako kwake utakuwa umenifikia kabisa, ananijulisha moja kwa moja. Na ukiwa tena namba ambayo unaweza kutumia kama huna namba yake ya Frere Asani ni kujumulisha 15 12 28 9 halafu 6 halafu 3 halafu 5 halafu 6. Na ukiwa Australia unaweza kuwasiliana tena na mtumishi wa Mungu Jeremy Auguste kupitia namba hii kujumulisha 61, maana yake kujumulisha 61469152711. Ukiwa Canada hivyo hivyo unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Luciene kupitia namba hii kujumulisha 16133145573. Au unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba zile ambazo mnaziona kwenye YouTube, kwa namba zangu kwa njia ya message, kama unahitaji kuuliza nifanye nini kwa ajili ya kuweza kutoa msaada au kuunga injili mkono. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi habari njema ya siku ya leo inatuonesha kwamba tuweze kujiwekea kile chochote tunachokifanya kwamba itatufuata. Mema unayoitenda itaandamana na wewe. Na tuendelee kuwa na uvumilivu.
Ikiwa tumemwamini Yesu wa Nazareti, ikiwa tumemwamini Kristu aliyechoma mkuki kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, haijaisha tunapitia magumu, lakini tunaitiwa kuwa na uvumilivu, kuwa na uvumilivu. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohani sura hiyo ya 14, nasoma mstari wa 12 hadi wa 13. Maana kitabu cha Ufunuo wa Yohani sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 13. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema nami watapumzika kutoka tabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia katika utafakari huu. Neno la Mungu inasema, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Yatawafuata. Tunda la jasho lako, matendo huku nayatenda wakati unaishi, mema huku natenda wakati uko hai, mema niko natenda wakati naishi, maana zitanifuata. Kwa kuwa kila binadamu atasimama mbele ya Yesu, mbele ya kiti cha mfalme, mbele ya kiti cha Bwana wetu Yesu Kristo, na kuweza kuhukumiwa kulingana na matendo aliyoyatenda angana naishi. Maana nitahukumiwa kulingana na matendo niliyoyatenda ningali hai, kama mema au mabaya, kaka na dada. Na ndio maana kila mara ninaukumbusha, angalia umefika wapi, turumbeta ikilia. Maana akija Bwana Yesu akisema hii ndio wakati wako, njoo, utakwenda wapi? Angalia, maana matunda yako ya jasho lako anastahili mbele za Mwenyezi Mungu au hastahili? Huku nafanya nini? Huku najiwekea akiba ya mema mbele za Mwenyezi Mungu au huku naweka akiba ya maovu mbele za Mwenyezi Mungu? Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanaendelea kufikiri wakifikia kwamba ni mchezo, lakini maandiko aseme uongo, maana kwa sababu kila kitu kitaishi, lakini neno lake Bwana haitaishi, maana neno la Mungu linadumu. Neno la Mungu linasema hivyo, ni lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu wawe na uvumilivu. Ikiwa unamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa wewe ni mtii, umemtii Mwenyezi Mungu, unakubaliana na amri za Mwenyezi Mungu, unaishi kulingana na amri zake, lazima ukuwe na uvumilivu. Haijalishi unapita katika magumu, usiwe mtu wa manunguniko, usiwe mtu wa maneno, lakini ukuwe mtu wa utulivu, wa unyenyekevu na uvumilivu, wa subira. Subira wewe binti, usiende kuna kwamba kuanza kuwaza miaka yangu imepita, miaka yangu imepita, sitaolewa tena, sitaolewa tena. Mutegemee Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anajua mume wako ni nani. Na wewe mwanaume mtegemee Mungu, na usiingie katika ndoa kabla hujaomba. Omba Mungu akupe ubavu wa kwako ambayo utaishi katika ndoa ya amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kaka na dada, maana mara nyingi tunashindwa kuwa na uvumilivu katika magonjwa, katika tabu, katika shida, tunaanza kuwa na manunguniko. Tuanze kufikiria, je, tunapoomba Mungu anatusikia? Ikiwa unaomba, ikiwa ni mtii, Maana unaishi kulingana na sheria zake. Unakuwa umemwamini kama Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi. Umemupa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Una hofu ya kutenda maovu. Maana yake kwa sababu na hofu ya Mungu, una utii, una unyenyekevu, wewe ni mkamilifu. Lazima ukienda mbele ya Mungu, na Mungu atakusikia, na Mungu atatenda, na Mungu atakujibu. Haijaisha na kawia. Na ndio maana nasema ukuwe na utii, uwe na uvumilivu, uwe na subira, maana usikuwe na haraka haraka. Ukiwa na haraka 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 utachukua mwamuzi ambao sio wenyewe, mwamuzi wa kukupoteza, maana mawazo yako yataupeleka kuangamia zaidi na zaidi. Wengi amewapeleka kwa waganga wa kienyeji, wengi amewapeleka kutenda maovu ambao wasingeweza kutenda. Wengi wamewatenganisha na wengine, wamewachonganisha wakakuwa maadui, na tena ni uongo. Ungekuwa na uvumilivu na kuomba na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu angekufungulia ukweli, angekufunulia ukweli. Lakini sisi tunataka kuchukua uamuzi wenyewe. Ungekuwa na uvumilivu na kumuomba na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mungu angekupa mke mwema. Mungu angekupa mke mwema. Mungu angekupa mume mwema. Lakini unachukua mwamuzi mwenyewe wa kujifutafutia mwenyewe. Na ndio maana kila mara ni shida, kila mara ni matatizo. Unaanza kufikiria, kwa nini nimeoa? Kwa nini nimeolewa? Umeanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ulitenga muda, umekuwa na subira, umewashirikisha watumishi wa Mungu wakuombee, au umechukua maamuzi wewe mwenyewe? Umekutania na kijana kama disco, umekutania na kijana kuchota maji na usema huyu ndio mume wangu. Umekutania na mwanamke barabarani, umekutania huko disco, sokoni au kunywa pombe na ukasema huyu ndio mke wa, ndio mume wangu, ndio mke wangu. Na hujaomba, leo unatoa machozi, leo unalia. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu? Uwe na utii, uwe na uvumilivu. Wewe kijana, kabla wewe ambao hujaoa, wewe binti ambao hujaolewa, uwe na uvumilivu. Tenga muda wa kuomba. Kijana, tenga muda wa kuomba. Usiingie ndani ya ndoa kabla hujatenga muda wa kuomba. Usiingie wewe binti ndani ya ndoa kabla hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Usikuwe na haraka haraka, maana haraka haraka kuna baraka. Mwambie Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, neno la Mungu linatuonesha tena kama kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, nami watapumzika kutoka taabu zao. Kutoka taabu zao. Wanaokufa, unaogopa mauti ikiwa unaungana na Kristo? Heri wale ambao wanatoka ulimwenguni huu, maana wanahamishwa katika ulimwenguni wa milele, kwa sababu wakiwa wanaungana na Mwenyezi Mungu, wakiwa wanasindikizwa na mema na matendo mema ambayo kila mara tunaukumbusha, huku nafanya nini? Huku nafanya nini? Ni kitu gani itakufuata? Maombi akaungane na matendo. Maombi uiunganishe na matendo. Matendo yako, una hofu ya Mungu, unahudhuria ibada, unasoma neno la Mungu, unahudhuria vikundi vya kiroho. Unafanya nini? Unaonea huruma watoto wa yatima, unafanya matendo ya huruma, unaonea huruma maskini, wajane, wanaohitaji msaada, unaunga mkono kanisa iko safarine.
Unaunga mkono watumishi wa Mungu wanaendelea kujiachilia na kujitoa na kujinyima kwenda kuihubiri habari njema, kwenda kusafiri mahali ili watu waendelee kukua kiroho, wengine waendelee kuongezeka katika imani, wengine waendelee kufunguliwa kutoka katika vifungo. Huku unafanya nini kaka na dada katika baraka Mungu ambazo amekubariki wewe? Huku unafanya nini? Utamwambia nini Mungu? Haleluya! Utasema sina chochote, sijapata cha kukutolea, maana kila uko nacho ni Mungu amekupa, na tunamtolea kwa vilivyo vya kwake, ni vyake Mwenyezi Mungu. Maana mimi na wewe tumekuja mikono tupu, hatujaleta kitu chochote ulimwenguni. Kwa nini basi? Mwenye masikio akasikie, usije ukasema sikujua, maana sijafundishwa, sijaambiwa. Huku unafanya nini? Maisha ni yako. Unataka Mungu akubariki, lakini nao huku unafanya nini? Unataka ubarikiwa, unataka Mungu akusaidie, wewe huku unafanya nini mbele za Mwenyezi Mungu? Makanisa yake anaharibika, anahitaji kujengwa, huku naunga mkono, huku naunga mkono Injili, huku nawasaidia wanaoteseka, virema, maskini, watoto wa yatima. Fanya, tenda mema, na unachokifanya usiende kujitangaza, lakini Mungu ajue mwenyewe. Na matendo yako ni haya. Maandiko yanasema, nami watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Matunda ya jasho lao yatawafuata. Basi mwenye masikio asikie ujumbe huu ambao unaweza kusaidia na ili kuendelea katika kukua katika kiroho. Ujumbe huu unaweza kusaidia, unaweza kusaidia. Usiwe mtu wa kunyamaza kimya, lakini chukua maamuzi leo, chukua maamuzi, maana chukua maamuzi. Inawezekana ulikuwa utoe hata sadaka, inawezekana ulikuwa tena utoe fungu la 10, inawezekana ulikuwa unge mkono watumishi wa Mungu. Haujajua uthamani wa kuunga injili mkono, haujatambua, haujaelewa. Unasubiria nini? Unasubiria mauti? Unasubiria wakati kengele kilia, utasema e Bwana, ingekuwa heri ukiniongezea siku, ukiniongezea muda, ningeweza kusaidia kanisa, ningeweza kuonea huruma wa yatima, ningeweza kuunga mkono watumishi wa Mungu. Naomba nipe muda tena. Utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa. Leo unaweza upate nafasi, inaweza upate nafasi ya kuweza kuamuru kuanza. Unaweza kuchukua nafasi, nayo Yesu anakungojea, Yesu anakungojea. Anasema, mwanangu, umesikia, umesikia. Usije ukasema kwamba sijasikia, sijafundishwa. Na hivyo hivyo ogopa maovu, kama neno la Mungu lilivyosema, maana shika amri zake uishi na maisha naungana na Bwana wetu Yesu Kristo. Iga Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia maandiko matakatifu anaelezea nini juu ya huyu Yesu, maisha aliyoyaishi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haya machache akae ndani ya mioyo yetu. Basi tunaenda kuomba na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba. Tunaendelea kumshukuru hadi kesho tena tunamshukuru ambaye ametulinda, na tunaenda kuomba kibali kwa ajili ya mwezi wa 8 ambao ni mwezi wa Injili, ambao ni mwezi wa kuipeleka Injili mataifa mengine, ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Basi kwa wale ambao wameamuru, wameona kwamba haya yote, wameona kwamba kweli ni wakati wa kuamuru kwanza kutenda mema, kujiwekea akiba ya mema, ili matunda atakapoweza kuwafuata. Basi na umeamuru kuacha maovu, umeamuru kubadilika, piga magoti au simama, funga macho yako, rudilia maneno haya machache ninayokuongoza. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu.
Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, na uliandike katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Taja jina lako, sema: mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, maana hapa ugenini. Karibuni Bwana Yesu, okuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wamba umekubali, umeamuru kwanza upya, umeamuru ili Bwana Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi nakupongeza sana, endelea kumsikiliza, endelea kusonga mbele, maana hadi dakika ya mwisho ya maisha yako. Na muda sasa hii basi tunakuombea wagonjwa, na baadaye tunaomba kibali, na baadaye tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 7. Ikiwa wewe ni mgonjwa, basi unapoombea mgonjwa utaweza kuweka mkono mahali ambapo naumia, au unamuwekea mtoto wako, mume wako, mke wako, ambao rafiki yako ambao unamuongoza. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunao sababu ya kusema asante, maana kwa ajili ya neno lako ambaye inatukumbusha kujiwekea jasho ambayo matunda la jasho yetu ambaye ataweza kutufuata ili na ndio tutapumzika kutoka katabu ya ulimwenguni huu, maana tulikuwa tunakuja tumeungana na wewe, itakuwa furaha basi utakaposherekea pamoja na malaika na maserafi na makerubi. Na ndio maana muda na sasa basi tuna sababu ya kusema asante kwa ajili ya mwezi wa 7, tukitafakari kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30, maana tumeona ukuu wako, tumeona ulioyatenda Baba, na tunasema asante tena yale ambayo umeyafanya Jumamosi katika nchi ya Ufaransa, katika Paris mji mkuu, ambao umeonyesha katika kanisa lako mwanga na utukufu Yesu, kwamba wewe ni mwanga, kama wewe ni nuru. Tunakushukuru kwa wale ambao umewaponya katika mwezi wa 7. Tunakushukuru kwa wale ambao wamejifungua salama katika mwezi wa 7. Tunakushukuru kwa wale ambao walikuwa tasa na wameweza kupata mimba, wameweza kupata ujauzito katika mwezi wa 7. Tunabasaka robokonda la basaka bokota la basaka ndoroboshikaraba. Tuna sababu ya kusema asante, tuna sababu ya kusema asante, maana umetulinda, maana umetutunza, maana umetufundisha, maana umetuonya, maana umetupigania. Haijalishi Ibilisi alikuwa amesimama, ametuandalia mauti, amefanya kila njia ili tuweze kushindwa, ili tuweze kuanguka, ametuchimbia hata kaburi, lakini Bwana Yesu umetupigania. Tumeona ushindi katika jina lako Bwana Yesu, tumeona mkono wako ukiandamana nasi. Haijalishi alikuwa ametuandalia ajali, maana tukufe kifo cha ghafla, lakini watoto wako umewalinda, umewaokoa katika ajali ya hatari, umetulinda na sisi Bwana, maana kwa yale yote umetutendea ambaye hatujayafahamu, na ndio mengi zaidi, na ndio mengi zaidi katika vitu umetupigania ambazo hatukuweza kuziona. Tuna sababu ya kusema asante. Ribosika bosharabasaka bosharabasaka, tunakutukuza, tunakutukuza Baba, tunakutukuza. Tunao sababu ya kusema asante, maana uliotutendea ni mengi, uliotendea watoto wako ni wengi, maana wengi umewaponya, maana wengi umewavukisha, maana wengi umewasaidia, maana wengine umeinua uchumi wao, maana wengine wameweza kupata kuolewa, wengine Bwana wamepata wachumba wema. Mungu, nina sababu ya kusema asante. Wengi umewapa mavuno, nina sababu ya kusema asante. Ninakushukuru kwa yote ambayo umewatendea. Wengine umewawezesha madarasani, umewawezesha wakafaulu mitihani Bwana. Ninasema asante kwa wale wote ambao wamefaulu, kwa wale wote umewawezesha. Nina sababu ya kusema asante. Asante Jehova Jire, asante kwa matendo yako, maana hata nifike kesho siweze kunyamaza kimya, maana ni mengi ambayo umetendea watoto wako, ni mengi ambayo umetutendea. Nami nasema asante kwa ulinzi wako, asante kwa kuniwezesha, asante na kwa muda huu. Na ndio maana muda na saa basi Bwana, tunaenda kuomba kibali katika mwezi wa 8.
Tunakwenda kuomba kibali mwezi wa 8, ambao ni mwezi wa Injili, ambao ni mwezi wa kuipeleka mataifa mengine Injili. Baba, ninaomba katika mwezi huyu, maana Injili kakuwe kama upanga, ikuwe kama moto, maana ni wakati ambao tunaombea mwezi wa 8. Tunaomba kibali, maana bila kwenda na wewe tusiende, tusitoke mahali hapa. Tunaomba mwezi wa 8 Bwana, tukavuke pamoja na wewe kama Musa alivyosema, maana tusitoke mahali hapa tusipokwenda na wewe. Na mimi naomba Bwana Yesu kwa ajili ya kuipeleka injili mataifa mengine, maana nisitoke mahali hapa bila kwenda pamoja na wewe. Nahitaji uwepo bokatarabasaka bokondarabasaka rikorobosaka ndoroboshikarabasaka rikondorobosika. Nahitaji mwangaza wako, nahitaji nuru yako, nahitaji uwezo wako, nahitaji nguvu zako. Asante Bwana, huu ni mwezi wa 8 Bwana tunaokaribia. Basi naweka watoto wako wa kiume na kike, Mungu ende kuwatunza na kuwalinda. Tunaomba kibali, tunaangusha kila mipango ya Ibilisi aliyopanga mwezi wa 8, tunaipangua kwa jina la Yesu. Akiwa amekuwa amechimbua kaburi kwa ajili ya watoto wako, napangua, nafunga Yesu katika jina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Leo natamka uzima, natamka nuru haipokuwa mauti, natamka uhai, natamka uzima kwa ajili ya watoto wako katika mwezi wa 8. Mungu onekane, uangazie, wawezeshe, wapiganie. Haijalishi kuna mbao wataenda mahakamani, Mungu wapiganie, waonekanie Bwana. Watapojifungua wajifungue salama mwezi wa 8, wawezeshe watasa watapoweza kupata ujazito, Mungu weze kuwawezesha. Ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa Injili, ni mwezi wako ambao umeufanya. Basi tunaomba baraka zako ziandamane nasi katika mwezi wa 8. Mungu uonekane. Tawala wanahitaji uchumi wao uongezeke, wanahitaji Bwana kusoma wafaulu katika mitihani yao, wanahitaji Bwana kazi. Huyu mwezi wa 8 uonekane, uwe mwezi wa baraka, uwe mwezi wa ushindi. Tunapangua kila mipango shetani aliyotega, kila mitego aliyoweka mbele zetu mwezi wa 8, maana tunabomoa, maana tunavunja kwa jina la Yesu. Maana mitego hiyo tunaitegua, potarabapa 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 siko pota rikotopa rikotopa, tunapangua kwa jina la Yesu, tunaitegua kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu mfalme wa falme, King of Kings. Thank you Jesus Christ. Sante Bwana Yesu kwa kibali chako. Basi tunashukuru, tunasema asante kwa yale yote utakapoyatenda mwezi wa 8. Watoto wako Bwana wanangojea jibu. Uwe mwezi wa baraka, mwezi wa jibu, mwezi wa kujibiwa, uwe mwezi wa nuru, mwezi wa amani, mwezi wa afya, mwezi wa mavuno, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu natamka nuru katika mwezi wa 8 juu yako baba, juu yako mama, juu ya mtoto huyo, juu ya binti huyo, juu ya kijana huyo. Natamka uhai. Usiwe mwezi wa ulevi, usiwe mwezi wa kuvuta banki, usiwe mwezi wa kubadilika, wa kutenda maovu, lakini kuwe mwezi wa kubadilika, mwezi wa kutenda mema, wa kutoka katika maovu na kuingia katika nuru, kuacha maovu, kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile vijana waliokuwa wanalewa, ambao walikuwa wanavuta banki, ambao walikuwa maana waliokuwa wamepelekwa na ulimwengu huu, ilikuwa ni mwezi wa kufunguliwa, mwezi wa nuru, mwezi wa mabadiliko, mwezi wa kuwasikiliza wazazi, wa kusikiliza ushauri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya uzinzi, hiyo roho ya usharati iweze kupromosha kuzimu, ipromosha kuzimu, ibakie katika mwezi wa 7 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Boshara baba, boshara baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, tukufu na heshima ni vyako. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wengi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nikutakie mema katika mwezi wa 8. Lakini mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Maana tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Na katika changamoto tunazozipitia tumesikia tuwe na uvumilivu, kwa sababu tumemwamini Kristo. Tukuwe na uvumilivu, tuwe na subira, tumsubirie Bwana wetu, maana kama tukiamini atatenda, atatenda. Mwamini kama Yesu atatenda, hajashindwa kamwe. Mungu anakupenda, ninakupenda kaka na dada. Msisahau kwenda kuombea huduma hii na kuombea safari ya kuelekea Afrika mwanzo wa mwezi wa 8. Katika mwezi wa 8, mwanzo wa mwezi wa 8. Ubarikiwe sana, ubarikiwe hata ushangae. Amina.
Shadarababakota, shakarababakota. Weka mkono wako mmoja kifuani mwako, jiweke mkono, omba nia ya Kristo, omba.